Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka na kumshambulia vibaya Rais William Ruto kuhusiana na mpango wake wa kuweza kuruhusu ubomozi wa makazi katika eneo la Mavoko. Kalonzo Musyoka akizungumza siku ya leo ameweka wazi kwamba anashangazwa sana na Rais William Ruto wakati ambapo yeye anaeneza injili ya kuweza kujenga makazi ya bei nafuu na wakati ambapo anaruhusu kampuni ya saruji ya Portland kuweza kubomoa makazi katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos. Kalonzo Musyoka amemlaumu Rais William Ruto kutokana na swala hilo, akisema kwamba bado Rais William Ruto hajaweza kudhihirisha wazi kwamba anataka kuweza kuwasaidia Wakenya, na akisema kwamba Ruto alifanya makosa makubwa ya kuweza kuamuru eneo la Mavoko kuweza kubomolewa wakati ambapo anajua kwamba watu wasiokuwa na hatia wamekuwa wakiishi maeneo hayo, na anasema kwamba Rais William Ruto hata kama anazungumzia mpango wake wa makazi ya bei nafuu, bado Ruto anawadanganya Wakenya, kwani itakuwaje yeye anasema kwamba anajenga makazi ya bei nafuu na wakati ambapo anabomoa eneo la Mavoko ama makazi ya watu wa eneo la Mavoko, na wakati ambapo anajua kwamba watu hao hawana hatia.